Kanouté amechezewa foul, anaenda kuonyeshwa kadi ya njano. Hapana shaka Benedicta Jacob Mwamlangala amecheza foul dhidi ya Sadio Kanouté, kama anataka kuswalisha hivi. Patrick Apan Henock amechezewa foul, watatoana roho ya rabi. Wanalalamika kweli kweli kwamba vipi Jacob yuko chini. Jacob Junior alienda kuanguka nje ya uwanja, bila shaka akaingia uwanjani tena. Uri Hitimana bila shaka anatumia usinia wake au uandamizi kwamba pamoja na kwamba wewe ni kocha mkuu, lakini naweza nikatoa pia ushauri. Anaonyeshwa kadi ya njano, kadi ya pili ya njano, kadi nyekundu. Benedicta ameonyeshwa kadi ya pili ya njano, hatimaye red card kuweka kumbukumbu sawa. Alionyeshwa kadi ya njano ya kwanza dakika ya 17 ya mchezo, kipindi cha kwanza. Hii ni second yellow card. Alidelay mchezo ule kizembe kabisa. Hii ni kadi ya njano ya kujitakia, na alikuwa anajua ana kadi ya pili, ana kadi moja ya njano, hivyo angeenda kuikost timu. Unajua kwenye soka kuna dakika za kushinda magoli mengi, afu kuna zile dakika muhimu point 3. Hey. Anakwenda nje, kadi nyekundu hiyo. Benedicta Jacob. Henock Inonga amechezewa foul. Ambia niache bwana, vipi? Namna gani Henock Inonga baada ya kupata bugdha, mwamuzi anasubiriwa pale. Thierry Hitimana aliushika mpira akavutwa jezi, kaambia vipi bwana, kampa kichwa, kamtia kichwa. Henock Inonga amehamaki kweli kweli. Isa alianza kumvuta, mwamuzi anasema bwana njoo hapo, umeme. One love, one love. Henock Inonga Baka anasema sawa. Henock Inonga Baka straight red card baada ya kumgonga kichwa Isa Bushe, alikwenda nje